Katika taarifa nyingine ni kuwa Mwambu Mabonga amepokezwa mamlaka rasmi kutoka kwa mtangulizi wake Mohamed Sheikh Amin aliyekuwa akiongoza mamlaka ya udhibiti wa bima IRA. Mabonga aliteuliwa katika wadhifa huo na Rais William Ruto wiki jana. Akizungumza katika hafla ya kupokezana mamlaka iliyofanyika katika afisi za mamlaka ya IRA mjini Nairobi, Sheikh Mohamed ambaye amehudumu katika mamlaka hiyo kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu alijivunia utendakazi wake pamoja na ushirika mwema kutoka kwa wafanyikazi wenza, huku akimtakia kila la heri Mwamba Mabonga anayechukua usukani na kuendeleza alipoachia. Kwa upande wake, Mwambu Mabonga alimshukuru Sheikh Mohamed kwa kumpendekeza au kumpokeza mamlaka bila tashwishi. Mabonga alikiri kuwa sekta ya bima inapitia changamoto kiasi cha haja, huku akiahidi kujitahidi kadri ya uwezo wake, haswa kutekeleza ajenda ya Rais William Ruto ya kuweka huduma mtandaoni ili Wakenya wote wafikiwe.
I want to say welcome to the industry. It's a very challenging industry, and I think you are equal to the task. And I must say that in this era of the challenges, the president's vision of digitizing the sector and digitizing the whole sector and the institutions of the country, the paperless, and I think IRA and the authority, we have begun, we have done a lot of things here and there in digitizing, and going forward, it is in the new our strategic plan to ensure that the digitization process continues. Thank you so much. May I take this opportunity to thank everyone in IRA who has given me the support and the cooperation to make my work easier and in leading this institution. I live a happy man and glad man.
Thank you very much. I'll be taking over from where you've left, my brother, with the team, the airport team that is here, and we will continue to scale more heights of the industry. We are not new to the public challenges. We know what is happening today in the society. And I promise His Excellency, the appointing authority, the insurance industry, that we are equal to the challenge.